Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.
Kama nilivyosema, na kazi ya kubariki watu. Jana Samueli alinitime pale nje ya ofisi. Uliniulizaje? Unaweza kukumbuka ulichoniuliza?
Nilikuuliza kwamba kuna watu tunazoea sana, tunakuzoea kwa sababu labda tuko pamoja na wewe, lakini pia tunakosa vitu vya msingi kwa sababu tunaona watu wa nje wanakufaidi sana wewe kuliko sisi wa ndani. Yaani kuna watu wanatoka nje, unawabariki, unawaombea na mambo yanakuwa makubwa kuliko sisi wa ndani. Nikakuomba hebu tubariki Baba, sema neno kwetu na sisi tuinuke.
Nikasemaje kwako?
Ulinibariki, ulinisemea ya kwangu, ninasubiri.
Nilimwambia hivi, sawa, ninakubariki, nenda kafanye unayoyafanya. Mungu ananiambia anaenda kukupa mtaji kwa ajili ya kufanya mengine.
Amen.
Si sawa bwana? Kwa hiyo hilo limeshatokea kwa utukufu wa nani?
Ni sawa. Amen. Kwa Yesu.
Wa Yesu. Mungu anakwenda kukupa mtaji mkubwa kwenye hilo unalolifanya kwa ajili ya kufanya mengine. Sasa sio hilo. Asante sana.
Amen. Amen.
Nafikiri umenisikia.
Amen.
Wangapi nao nataka niwabarikie na kutamkie baraka? Sijiinui katika hili. Ni kazi ya watumishi wa Mungu kuwabariki watu. Amen. Na kwa sasa ndicho nitakachokifanya, kwa sababu taifa lilikuwa sio letu. Likiwa letu na kwa tulipokee na baraka za taifa. Kwa hiyo nataka watu wakafanye biashara sana. Nataka watu wakafanye biashara sana. Nataka kwa namna ya ajabu sana watu wakafuge. Nataka watu wakawe na sio kuku sijui 200. Nataka watu wakafuge kuku, yani wakawe na mashamba ya kuku. Nataka watu wakawe na mashamba ya nguruwe, mashamba ya ng'ombe. Nataka watu wakawe na mashamba ya makondoo, mbuzi. Nikamwita mtu mmoja ana saluni hapa karibu. Alo, hebu simama bwana, huyu ana saluni hapa karibu hapa. Nikamuita anyoe mtu pale ofisini, sijui ilikuwa ni wewe. Nikamwambia shilingi ngapi? Akaniambia 1000. Nikamwangalia nikamwambia, unanyoa 1000? Unanyoa 1000? Utachelewa sana. Si tukienda kunyoa tuwatoe 10,000. Unanyoa 1000, ina maana inyanyue ile saluni at least unyoe 4,000. Mama wakienda saluni wanaacha mpaka 1000, wanasuka 30,000 40,000. Ni kwa sababu hakuna saluni ya standard. Lakini mpo watumishi wa Mungu, mpo sasa na wali mpo. Hakuna fashion shop ya uhakika ya mitindo. Fashion shop. Lakini tuombe Mungu tubariki, Mungu tubariki. Ilo giza liondoke. Nasema hilo giza liondoke katika jina la Yesu. Fikirini vitu vinavyoendana na nyie. Tumieni fursa zilizopo, mambo yaende. Tunaenda hata kama hawataki, Bwana amekubali, tunaenda. Mimi nasema, nilikuambia Grace, utauza magari. Narudia, utayauza. Tunaenda. Tunaenda kwa sababu gani? Habakuki anasema, jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana huyu wa majeshi atatikisa mbingu Na mataifa, na ule utajiri uliokuwa unaendea mataifa, anasema utawajia nyie. Nami nasema wale mafrimasoni wa Tanzania hii wametikiswa. Ule utajiri unalijia kanisa la Tanzania. Tunaenda, msiogope tena, msiogope tena. 2025 nilisema ni mwaka wa huduma tano kufanya kazi, injini tano. Amen. Ni mwaka ambao wa injini tano. Mwaka sio wa kutembea, ni mwaka wa kukimbia kwenda kwenye baraka zetu. Kwa nini? Huduma zote tano zinaenda kufanya kazi ndani ya watu. Ni mwaka wa watu kukimbia katika mambo yao. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamka milango ambayo maadui zako hawakufikiriki ingekaa ifunguke. Sisemi ile ambao walijua itafunguka. Sisemi hiyo. Hiyo haijabeba vitu vya maana. Natamka ile milango iliyobeba hazina zilizokuwa gizani. Ui. Yaani dhahabu, mkachimbe dhahabu. Kachimbe dhahabu. Jackson, siwaelewi. Natamka ile milango ambayo mababu na mabibi na mizimu ya Tanzania hii iliyobebwa na majina ya watu mbalimbali, majina ya Kikristo, ya Kiislamu, labda majina ya kina Julius, labda majina ya kina Baba Nurdini na kadha wa kadha. Bwana anaenda kufungua hayo malango katika jina la Yesu Kristo. Hayo malango yanafunguka. Hebu sema yanafunguka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Malango hayo yanafunguka. Malango sio yaliyobeba chenji, yaliyobeba kitu kamili. Yaliyobeba kitu kamili yanafunguka. Malango ambayo yakikupa mara moja unaenda safari ya siku 40. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama Elia alivyoletewa maji na mtama akatembea mwendo wa siku 40 nyikani, nami natamka malango yaliyobeba mabaraka ya ajabu. Haleluya! Nyosha mikono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, na miliki miliki zangu, nashika baraka zangu, nayashika maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, nakamata nyota zangu. Sema kwa jina la Yesu, nashika nyota zangu, nashika maisha yangu, nashika karama zangu. Sema natamka kila aliyechukua, achia, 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 achia.
Kila aliyechukua, achia, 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 achia. Osh.
Nisikilizeni, siku hizi nafanya kazi karibu na Yesu mpaka namuogopa. Kwa nawaambia wachungaji pale ofisini, nafanya kazi karibu na Yesu mpaka namuogopa, mpaka namuogopa. Nafanya kazi kama mtu na rafiki yake. Wakati mwingine anawasiliana mimi kama anavyowasiliana na wanadamu, ninavyowasiliana na wanadamu. Mpaka kuna saa sema, Bwana ni wewe, mbona umeniamini hivi? Kwa nini hivi? Ni kwa sababu gani? Akaniambia, nilikuwa natafuta mtu, nawe umekubali kwa gharama kubwa, nitafanya kazi na wewe. Na ndiyo maana siku ya hesabu maisha yangu kuwa ni kitu, nikiutazama ule wakati kama huu wa taifa hili la Tanzania kuwa mikononi mwa Bwana, sina mashaka na Bwana. Nikamwambia Bwana, lakini naomba usinichukue Maana kawaida unapokuwa rafiki na mtu sana hakai sana. Nikamwambia mimi naomba, nina ndoto nyingi na taifa na dunia, hata kama tunafanya kazi pamoja kwa ukaribu sana, lakini naomba uniache nikae sana hapa duniani ili nisaidie wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninaamini tunakwenda kuona kazi za Bwana, tunakwenda kuona miujiza ya Yesu, tunakwenda kuona mambo ambayo sio siasa. Injili imegeuzwa kwa motivation speaking. Tunakwenda kuziona kazi za Yesu. Mwaka jana, mwaka juzi tukaona kazi za Yesu. Nakumbuka nikamwona mtu anatapika linyembe hapa madhabahuni. Mambo ya ajabu mengi yamefanyika. Nikasema Bwana ni wewe. Leo tumesikia kansa imeondoka. Huyo ndiye Bwana tunayemtumikia. Nasema huyo ndiye Yesu tunayemtumikia. Tunaenda, nilikuwa nalitafuta baraka ili kanisa kwa miaka mingi. Nasema mbona tunasoma tu Biblia, wagonjwa wanapona, wafu wanafufuliwa, mbona tunasoma tu? Lakini kuna wazee walisema hapana, Tanzania hili kanisa halitatokea, wakakataa. Lakini sasa huyu Yesu yuko mikoa yote ya Tanzania. Haleluya. Yupo mikoa yote ya Tanzania. Yupo Kagera, yupo Mwanza, yupo Geita, yupo Simiyu, yupo Shinyanga, yupo Mara, yupo Tabora, yupo Kigoma, yupo Ruvuma, yupo Rukwa, yuko Njombe, yuko Mbeya, yupo Mtwara, yupo Lindi, yupo Iringa, yupo Dodoma, yupo Morogoro, yupo Dar es Salaam, yupo Tanga, yupo Manyara, yupo Singida, yupo Kilimanjaro, yupo Arusha, yupo Zanzibar, yupo Mjini Magharibi, yuko Pemba, yupo Unguja, yupo Pwani, yupo Dar es Salaam. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanaamini yupo mikoa yote hiyo? Nyosha mikono yako, sema tayari kanisa liko kule. Sema achieni baraka zetu kule, achieni maisha yetu kule. Naona wanawake wanaambia okay, mbona unatuaibisha? Sema achieni baraka zetu nyie.
Achia baraka zetu.
Sema achieni baraka zetu nyie.
Achieni baraka zetu.
Sema achieni baraka zetu nyie.
Achieni baraka zetu nyie.
Achieni baraka zetu nyie.
Achieni baraka zetu nyie.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu akiwa upande wetu ni nani? Uwe! Mungu akiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Hebu mkate mwenzako jicho, mwambie Mungu akiwa upande wetu Tanzania, ni nani aliye juu yetu? Nina kazi ya kuwabariki wanangu, nina kazi ya kuwainua. Amkeni wanangu, pokeeni. Kuna mtu ananiangalia tu hivi, nasema pokeeni huku hivi. Sio wakati wa aibu tena. Yesu amesema mwisho umefika. Sio wakati wa aibu tena. Hapana. Sio wakati wa dhihaka. Sio wakati wa njaa tena. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu atupae nguvu za kupata utajiri. Samueli, usiwaze tena. Wewe husindikizi watu mererani. Kwa ajili yako watapata. Kwa ajili yako lile shimo litatoa. Mungu asiangalie kafara za wale, Mungu asiangalie kafara zao ili lizuiwe. Mungu aangalie damu yake iliyomwagika msalabani juu yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu sema nayaweza mambo yote. Sema nayaweza mambo yote. Sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza.
Sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza.
Sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza.
Sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza mambo yote.
Ay, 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 ay.
Nayaweza mambo yote.
Naiona milango imefunguka juu ya maisha yako.
Ya.
Naiona milango imefunguka juu ya biashara zako.
Yes.
Walitulaani sana, lakini Bwana anatubariki sasa.
Yes.
Nataka kesho ukienda kazini usiende kama yule wa mwaka jana, uende kama mheshimiwa.
Yes.
Ukiingia kwenye ile biashara yako, kaviambie ile viti vyako katika ile biashara yako, nyie, aliyekuja leo hapa ofisini sio yule mliyemzoea. Kama una wafanyikazi wako kesho kawaambie hivyo kwamba nyie, huyu aliyoingia leo hapa ofisini sio yule mliyemzoea. Huyu anayeingia leo hapa ofisini, huyu ni mfalme, ni mwana wa wana wa miungu. Huyu aliyeingia leo, huyu akifunga jambo hapa duniani, hata mbinguni baba yake huwa analifunga. Waambie wanangu, niangalieni, huyu mnayelala naye leo Jumapili ya tarehe 10 na ngapi? Tarehe 22, huyu ambaye mtalala naye kama mama yenu usiku wa leo, huyu sio yule mama wa kawaida. Huyu wa leo atakusanya ndoto zote za kichawi, ataziambia hazitaingia kwenu. Huyu ni mama wa ajabu. Oraba yenererebo mashabakantararabo. Utawaambia huyu ni baba mwingine, sio yule baba aliyekuwa anazidiwa na vile vimizimu vya kina Julius. Huyu ni baba ambaye ana nguvu, kama maandiko katika Luka sura ya 11:33, mtu mwenye nguvu anapolinda vitu vyake, vile vitu vinakuwa salama.
Ndio. Yes.
Huyu ni baba mwenye nguvu. Wewe unafikiri Charlotte asingekuwa na baba kama huyu angekuwa vile? Baraka. Unafikiri Charlotte asingekuwa na Mungu na baba mwenye nguvu kama vile angekuwa vile? Eh? Ungekuwa na kakaburi kameandikwa jina lake. Mwangalie mwenzako, mwambie uwe baba na mama mwenye nguvu. Watu wafurahi uoe kwao. Watu wafurahi uolewe kwao. Watu wafurahi kuwa marafiki zao. Watu wafurahi kuwa Lift Up Church. Aliongea kaka yangu ninayempenda, anaitwa Josephat Gwajima. Aliongea akasema hivi, kuna wakati watu hawatauza mpaka waseme majeshi, majeshi, majeshi ya Bwana. Akaongea kuna wakati watu hawatapata kibali mpaka waseme wameokoka hapa Tanzania. Kuna wakati watu biashara zao zitafanya kazi mpaka waseme watu wameokoka. Na mimi naungana na yeye, nasema waliookoka watakuwa namba moja, hawatakuwa mikia. Watakuwa namba moja, hawatakuwa mikia, watasonga mbele, watafanikiwa.
Yes.
Ule mwaka nafia watu watasema tuitwe kwa jina, majitu yatakuwa hajaokoka, kila sema tuitwe tu walokole ili tupate tenda. Jina la Bwana libarikiwe. Mbona nasikia kama Mungu ananipanua kifua changu? Nasikia nilikuambia nitapigana na majitu yameng'ang'ana kuiua hii huduma, yameng'ang'ana sana. Ila hata niwaambie, kuna watu wanajifanya ni manabii wa uongo hapa Arusha, kiama chao kimefika.
Yes.
Bwana anakwenda kutukuza. Na wabariki watumishi wa Mungu Arusha. Kanyaga chini, sema tunayaweza mambo yote sisi katika yeye anayetutia nguvu.
Tunayaweza katika yeye anayetutia.
Jina la Bwana libarikiwe sana.